Yule akaitwa Zuchu na huyu akaitwa NANDY. Ndio maana kila mtu aliyepambana ana siri yake ambaye hawezi kumwambia hata mama yake. NANDY alikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni star mkubwa, ana jina kubwa, ana pesa, ana maisha mazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo ni siku ambayo NANDY anasherehekea birthday yake kama mrembo, mpambanaji, manager pia wa wasanii, Stella, rafiki pia ama dada wa NANDY. Najua unafahamu vyote hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo leo vimeleta shida, kwanza ni kitendo cha BILLNASS kuweza kumposti NANDY. For the first time ulivyoiona hata wewe mwanzoni, ulishtuka ama ukushtuka?
Sikushtuka.
Ulishtuka kabisa.
Hapana. Kwa sababu nimezoea kuwaona pamoja. Hata juzi kati walivyokuwa Dubai mliona kuna vitu ambavyo tuliona vikaturidhisha kuwa walikuwa pamoja. Kwa hiyo mimi sikushtuka wala sikuona ni kitu kigeni, kwa sababu wala inasemekana ni wana mahusiano sijui ni ya kirafiki au vipi, lakini haijanishtua. Ukizingatia leo ni siku yake kubwa ya birthday yake, siku ya kuzaliwa. Kwa watu wake muhimu lazima wamuish birthday.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba NANDY pamoja na BILLNASS hawako pamoja kwa sababu ya skendo ya maneno ambayo iliwahi kujitokeza mwanzoni. Watu walikuwa wanasema NANDY anamhudumia BILLNASS. Ulishaisikia nadhani?
Yeah. Lakini sio mbaya. Sio mbaya. Kama mtu ana kipato kumzidi mtu, kwa nini asimsaidie? Hiyo ni kawaida. Mbona mwanaume anaweza kuwa na kipato kuliko mwanamke na akamhudumia? Kwa nini mwanamke akimzidi mwanaume kipato watu waongee? Hiyo ni kawaida. Ukizingatia wanawake sasa hivi wanapambana sana. Sisi sasa hivi tunapambana, sio kama zamani unakuta wamama wanabaki nyumbani. Sasa hivi asilimia kubwa wakina NANDY wapo wengi, kwa sababu NANDY ni mwanamke ambaye anapambana sana. Kwa kwanza nampa hongera sana kwa sababu ni mwanamke ambaye anapambana, na naamini kuna watu wanatamani wawe kama yeye. Kwa kuhusu watu kusema yeye anamlisha labda anamvisha BILLNASS ni kawaida. Kama ni mpenzi wake na anampenda, kwa nini asimhudumie? Na wakati anacho akamsaidia nani sasa? Kama ameshawasaidia labda ndugu zake, wazazi wake, hata BILLNASS akiwa ni mtu wake wa karibu anaweza kuwa ndugu yake pia.
Bwana Mwana HAS_BILLION leo ni hatari. Stella anafunguka vitu ambavyo of course hatujavizoea. Tumezoea mara nyingi mwanaume anahudumia mwanamke, lakini leo umeambia umma ya kwamba kama mwanamke pia akiwa na uwezo mkubwa kuliko ule uwezo ambao anao mwanaume, kumhudumia ni jambo la kawaida. Unapata wapi ujasiri huo?
Napata ujasiri kwa sababu wanawake sasa hivi ni watu ambao wanapambana sana, hawapendi kubaki nyuma. Kwa hiyo hata ukiangalia asilimia nyingi wanawake wana kipato zaidi, na pia kuna wanawake na wanaume ambao wanapambana pamoja, yani from the scratch mpaka wanafika juu, wapo pamoja. Kwa hiyo hata kwa mfano mwanamke, kwa hiyo mwanamke akimpenda, hawezi kumpenda mtu ambaye amemzidi kipato, yani mtu ambaye yeye yupo chini yake, I mean mwanaume ambaye yeye yuko chini kwenye kipato. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida. Na mara nyingi ni kwa kuwa labda wanamuona NANDY hivi hivi, kwa hiyo wanahisi kuwa anamhudumia BILLNASS. Labda unaweza kukuta wanahudumiana kwa sababu mapenzi ni kupendana na kujaliana. Nahisi NANDY anamjali sana labda mtu wake. Watu wakiona hivyo labda ndio maana wanasema hivyo, lakini sijui, ila mimi sioni ni mbaya hata kama anamhudumia, yani kama ni marafiki au ni wapenzi, mimi sioni kama ni mbaya, kwa sababu hata mimi binafsi kama nampenda mtu siwezi kuacha kumpa zawadi au nikampa kitu ambacho nina uwezo nacho. Yeah.
Na tukija kwenye ulimwengu wa mziki, tunajua kwamba NANDY ni mwanamuziki, wewe unamsimamia pia HP ni mwanamuziki. Ugumu wa mziki kwa mtoto wa kiume na ugumu wa mziki kwa mtoto wa kike, Kwa jinsi ambavyo unaona NANDY mtoto wa kike, wewe unamsimamia, umesimama kama manager wa mwanamuziki wa kiume. Ugumu wa muziki hapo, yupi ambao unahisi anapata kidogo changamoto nzito?
Changamoto zipo kwa wanawake sana sana, kwa sababu mwanamke anaweza kutumika sana, yani kimwili, kingono, ili aweze kufika sehemu. Anaweza kwenda kwa DJ ili apatiwe nyimbo, lazima atumike kimwili. Kwa mimi naamini mwanaume ana afadhali kuliko mwanamke. Mwanamke ana changamoto sana, kwa sababu mimi naamini 99% wanawake waliotoboa sio wameenda hivi hivi tu, wengine wanatumika. Hicho kitu kipo, na mara nyingi wanafanya hivyo madirector. Kuna watu ambao yani unakuta msanii ana wish kufika sehemu, mtu fulani anamwambia mimi nitakushika mkono, lakini tufanye hivi labda hivi, tuwe hivi labda hivi, lakini unakuta anamdanganya, anamchezea. Inakuwa ni mara chache sana utakuta mwanamke labda anakuwa na mtu kwa ajili ya kitu na anafanikiwa. Kwa hiyo wanawake wanapitia changamoto nyingi sana. Ndio maana unakuta kuna wasanii wana vipaji lakini hawafiki sehemu. Mpaka sasa hivi tunawaona tu wapo hapo, ila hawafiki ni kwa sababu sio kwamba wanapenda. Ukitaka labda nyimbo yako ichezwe redioni, utumike labda hivyo, labda mtu anakutaka. Kwa hiyo wasanii wa kike wanateseka sana. Ni changamoto kubwa sana. Unashangaa mtu anatoka anafika, ana nyimbo yake moja inaenda, ikija ya pili haiendi. Kwa sababu nao wanachoka labda maybe yani kutembea na kila mtu. Kwa sababu unakuta redio zote hayupo mtu mmoja. Imagine sasa redio labda unataka nyimbo yako isikike redio 5, bado hapo haujasikika kwenye TV.
Kwa hiyo kwa kifupi, safari inakuwa ni ndefu hata kama ni fupi.
Yani inakuwa ni ndefu sana.
Na tukija kwenye upande wa NANDY, tunajua kwamba NANDY anapambana yeye kama yeye, hatuoni kwamba yuko chini ya management fulani, lakini bado ni miongoni mwa wasichana ambao ukiwasimamisha Tanzania wanatajika kama magiant kwa upande wa wanawake. Hizo changamoto unahisi anazikwepa kwa namna gani? Ama anatumia management kupush pesa kupush ama kitu gani?
Maybe kwa sababu ukisema pesa, mwanzoni NANDY sidhani kama alikuwa na pesa. Tuongee tu ukweli, kwa sababu kila mtu mwanzo ni mgumu. Mpaka alipofikia pale kwa watu ambao kama mimi ni shabiki yake labda namkubali. Kuanzia mwanzo napoanza kumsikia kwa nyimbo yake, kumbuka nyimbo yake sijui One Day I think, kitu kama hicho. NANDY alikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ni star mkubwa, ana jina kubwa, ana pesa, ana maisha mazuri. Kwa labda ni juhudi au management aliyobahatika kuipata ndio imemfikisha alipofika, au vingine inakuwa ni siri ya mtu, hawezi kukwambia, inakuwa ni siri yake na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila mtu aliyepambana ana siri yake ambaye hawezi kumwambia hata mama yake.
Bwana mwana HAS_BILLION ni mambo yanakuwa ni mazito. NANDY kufika pale kuna siri ambazo hawezi kumwambia hata mamake. Kwa sasa hivi NANDY amekuwa akilinganishwa sana na wanamuziki wa kike wengine ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano tumeona mara nyingi analinganishwa na Zuchu. Mara nyingi nadhani ndio mwanamke pekee ambaye huwa analinganishwa naye sana. Tukija kwenye uhalisia, unahisi NANDY anafaa kulinganishwa na Zuchu ama inabidi NANDY asimame kama NANDY? Kwa sababu tunaona Zuchu yuko chini ya management, NANDY amesimama bila management. Kwa upande wako, unapokutana watu wanawashindanisha kwenye hizi engo mbili kwamba NANDY ni mdogo kwa Zuchu ama Zuchu ni mdogo kwa NANDY, unasimama vipi?
Kila mtu ana sehemu yake. NANDY ana nafasi yake na Zuchu ana nafasi yake. Yeah, ndio maana yule akaitwa Zuchu na huyu akaitwa NANDY. Kwa wote wanaimba vizuri na kila mtu ana tone yake na kila mtu ana sauti yake. Ndio maana kila mtu ana mashabiki wake na management ni tofauti. Hata wangekuwa na management moja, ila kila mtu ana sauti yake na kipawa chake ambacho alichopewa na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukawalinganisha ukasema mmoja yuko juu mwingine yuko chini. Mimi naona wote wako sawa, wanaimba vizuri, hata kama wamezidiana labda ni vitu vichache sana, ila wote wanaimba vizuri, wote ni wanawake ambao wanapambana sana, wana sauti yoyote. Mimi nisingetamani hata mmoja akosekane. Mimi natamani wote wazidi kuwa juu na wazidi wanawake wazidi kuwa wengi kwenye tasnia ya muziki. Yeah.
Kwa Tanzania sasa hivi tunaona industry ya wanamuziki wa kike wanazidi kuongezeka kama ambavyo natamani wewe pia kuona wanazidi kuongezeka. Tumeona juzi ANGELLA ametambulishwa ndani ya Konde Gang, na sasa hivi ANGELLA kidogo hatuwezi kumzungumzia kama ambavyo alikuwa anazungumziwa wakati anatambulishwa. Spidi yake kimziki imekuwa ni kubwa. Unahisi wewe kwa sababu unasimama kama manager, una manage msanii wako, nguvu ya management hapa kwa ANGELLA inasimama vipi?
Nafikiri management yake ni nzuri na inamjali, ndio maana alipofika, kwa sababu kuna wasanii ambao hawana management, unaona wamefika juu alafu wamerudi chini. Na pia management unaweza kuwa na management ina pesa usifike sehemu, kwa sababu hawana njia na mbinu za wewe kufika sehemu. Yeah. Yani ndio maana unaambiwa hata ukiwa na pesa lazima uwe na akili. Usipokuwa na akili hizo pesa haziwezi kukupeleka kokote. Kwa hiyo management yake ni nzuri, ndio maana tunamsikia ANGELLA mpaka sasa hivi. Yes.
Neno lako moja kwa mrembo NANDY ambaye leo anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa.
Namtakia maisha marefu na yeye na familia yake. Yes.
Hivi nikikuuliza ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya umpende NANDY, utanitajia kitu gani?
Mimi napenda watu wote. Na upenda muziki wake, pia napenda anavyopambana. Yes. Ni mpambanaji sana.
Mwana HAS_BILLION, ikiwa ni siku ambayo NANDY anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, mrembo ananiambia kwamba kwa upande wake haoni shida kwa NANDY kumsaidia BILLNASS kiuchumi. I don't know about you. Niambie kwa njia ya comment. Yapi ni maoni yako leo NANDY akiwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.